Ya siku 100 ataweza. Iwapo viongozi watajaribu kusimama kwa hizi manifesto zao hususan katika lengo la uchumi, unaweza kubashiri ama Wakenya wanaweza kukadiria kwamba uchumi utarudi vizuri katika muda wa siku ngapi, miezi mingapi,
Ni miaka.
miaka mingapi?
Asante, asante kunisaidia.
Maanake sasa pia
Asante kunisaidia. Kile ambacho tutaona immediately after uchaguzi kutakuwa
Hususan pia ukilenga vile wamesema katika manifesto yao.
Unajua kuna mabadiliko katika ngazi ya juu ya uongozi wa nchi. Kwa hivyo hapo kutakuwa na ile muda mrefu wa kutafuta nani atakuwa waziri wa nini, nani atakuwa waziri wa nini. Kwa hivyo hiyo itachelesha program za serikali, sababu hata wewe ukichaguliwa leo wewe ndio waziri wa fedha, utafika uanze kusign bajeti pesa itoke? Hapana, utasema hebu nionyesheni kwanza hii ilikuwa vipi, hii ilikuwa vipi. Kwa hivyo kutakuwa na ile delay, na wale the first casualties ilikuwa ni wale watu ambao walifanya kandarasi na wanatarajia kulipwa na serikali. Kutakuwa na delay kidogo, miezi 2-3 mpaka mambo iwe sawa ndio waweze kulipwa, hata kama bajeti zilikuwa zishapitishwa, kwa sababu lazima watu wapige saini ndio pesa zitoke. Pili ni katika makaunti, ikiwa kutakuwa na mabadiliko ya uongozi pia kutakuwa na shida hiyo, na tuliona wakati uliopita kwamba kuna hii shida ya pending bills. Mimi naingia kwa kiti, wale wanakandarasi wote ambao walikuwa kwa ile mwaka uliopita nawaweka kando, nasema hizi kandarasi zote lazima zichunguzwe.
Lazima zichunguzwe.
Sasa hiyo kuchunguza huchukua miaka, watu wanaumia. Kwa hivyo mambo yatakuwa magumu kidogo, kisha yawe sawa.
Na hizi siku 100 ambazo tumeahidiwa kwamba wataleta mabadiliko katika hali ya uchumi.
Sasa sidhani kama itawezekana, sababu kuna mambo mengine ambayo ni administrative. Haya yatawezekana kama kupunguza